Matumizi yetu ya nyumbani tunayapata yale tulio tukiyahitaji. Saizi tulio tukisumbuka saizi yameondoka yote, saizi tunapata mahitaji yetu ya nyumbani.
Baada ya malalamiko walipokuja, kama serikali ikabidi ikatuletea transformer iliyo nyuma yangu.
Kama hatuna umeme tunatumia vitaa vidogo vidogo, tunakuwa kuna kiza sana, watoto muda wote wanalia. Nikitaka kuchaji hii simu yangu mpaka niende Tumbe mjini huko nikatafute nyumba yenye umeme niweze kuchaji simu yangu.
Kila nikienda naambiwa kesho, subiri kwanza, kuna kazi mbele yetu.
Kwa kweli badala ya kupatikana kwa huduma ya umeme tumefarijika sana sana kabisa, tumefarijika sana kwa kutosha.
Si tatizo dogo kutuondoshea ile bugudha ya kitaa chetu cha Mhindi na Mitondooni.
Ahlan wa sahlan, karibu katika kipindi maalum, kipindi bora cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefwali na kukaribisha uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto ya upatikanaji wa huduma ya umeme katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba. Baadhi ya wananchi walituma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi juu ya kukosa umeme katika maeneo yao. Hatimaye kipindi hiki cha Sema na Rais kimekuja na utatuzi wa changamoto za wananchi hao.
Tulikuwa tuna tatizo kubwa la umeme kwenye kijiji chetu ambacho ni Tumbe Chanjani. Kutokana na changamoto ambayo tuliipata, changamoto hizi tulizopata ni kwamba tulikuwa hatuna umeme kwenye kijiji chetu kwa kutokana na takriban ya nyumba zaidi ya 50 ambazo zinafika kwa sasa, tulikuwa hatuna umeme. Tukamsikia kauli ya Mheshimiwa Rais akisema kwamba kila mwananchi ana haki ya kutumia nishati ya umeme kwenye nchi yake. Kwa hiyo na sisi tukapata motivation au nguvu ya kwamba kumuunga mkono, kwa sababu ikabidi sisi tumtafute kwa kutumia njia zetu binafsi. Kwa mfano kama mimi binafsi kama ni raia, nilitumia njia Sema na Rais. Kwa mfano nilitumia kwenye simu, kwenye mtandao wa simu nikapata neno Sema na Rais, na nikabidi niandike ujumbe na taarifa kutokana na changamoto ambazo tulizipata, kwa sababu tulikuwa sasa tuna umeme. Kwa hiyo kila siku tukipeleka barua, maombi, tunahangaika sana kusoma swala ya umeme. Lakini tukagundua kwamba kumbe njia rahisi ipo ya kusema na Mheshimiwa Rais, na yeye mwenyewe ndio mwenye mfumo wake huu. Kwa hiyo ikabidi sisi tukaongea na Mheshimiwa Rais kwenye Sema na Rais. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, hapa nyuma yangu mnahisi kwamba hii ni transformer. Baada ya malalamiko walipokuja, kama serikali ikabidi ikatuletea transformer iliyo nyuma yangu. Kwa hiyo transformer tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, alitukabidhi transformer hii kwa kutumia mji wetu wa Tumbe Chanjani. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu alituona kama wananchi kutokana na changamoto tulizopata, lakini kwa vile yupo na kauli yake ilisema kwamba atatusaidia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais kama tulivyoongea naye. Kwa hiyo hii transformer iliyo mbele yetu tunashukuru, tunafaidika na umeme na kijiji chetu cha Tumbe Chanjani. Mimi huu mfumo Sema na Rais na usapoti kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nilihisi kwamba hautokuwa kweli, kwa sababu nilisema nitasema lakini nitapata majibu. Lakini nashukuru kwamba kweli nimeiona kwamba Sema na Rais nimeiona majibu yake kwamba wamenifuata, tumezungumza. Kwa hiyo nasema kwamba nazidi kumsupport na sisi tunazidi kumsupport kama wananchi, kwamba na sisi tunamshukuru kwa msaada wake ambao sisi anatuonyesha kama wananchi, kwa sababu bila hivyo sisi tusingefanikiwa kupata transformer.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata hii nishati ya umeme pasikuwa na matatizo makubwa. Na hiyo kale hapa tulikuwa tuna usumbufu mkubwa sana, na kutokana na ulikotoka uliko umeme ulikuwa ni mbali sana, na saa hizi alhamdulillah umetufika. Mwanzo tulikuwa mji wetu nikitisha kama tunavyoona huko kidogo kando kando ya mji, sio katikati ya mji. Kwa hiyo ulikuwa hakuna yale mataa, kwa hiyo ilikuwa ni usumbufu sana, hata kutembea usiku basi ilikuwa huwezi kujiaminisha kwa muda wote. Lakini sasa hivi alhamdulillah kila unapopita chochoro zote zina mataa, kwa hiyo unapita bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo na hili pekee limetusaidia sisi kama wananchi wa Chanjani.
Kabla ya kupata huu umeme tulikuwa tuna changamoto nyingi katika kijiji, kwa sababu mji wetu ndio ushatanuka sasa hivi ushakuwa mkubwa. Kwa upande wetu huku tulikuwa hatujapata umeme. Kwa maana tulikuwa tuna changamoto nyingi. Kwa mfano kama mimi nyumba kama hii inavyokuwa, Kama hatuna umeme tunatumia vitaa vidogo vidogo, tunakuwa kuna kiza sana, watoto muda wote wanalia. Nikitaka kuchaji hii simu yangu mpaka niende Tumbe mjini huko nikatafute nyumba yenye umeme niweze kuchaji simu yangu. Kwa maana tulikuwa tuna changamoto nyingi tu, vifaa vingi, mfano kama nina pasi ya umeme ilikuwa siwezi mpaka nikatafute nyumba niende nikanyoshe nguo zangu. Ilikuwa siwezi kutumia blender ambalo ninalo mimi mpaka niende nikatafute nyumba niweze kutumia blender langu. Lakini kwa sasa hivi alhamdulillah tunashukuru Mheshimiwa Rais kajitahidi kwa nguvu zake zote katukufikishia umeme. Kwa maana hiyo sasa hivi tuna mafanikio mengi tu. Simu sasa hivi nachaji mwenyewe, hata kama sasa hivi haikai tena chaji, lakini muda wote nina umeme mwenyewe naweza kuchaji nyumbani mwangu. Pasi ya umeme ninatumia nyumbani mwangu sasa hivi, siendi nikitafute tena nyumba nyingine nikienda nikichaji. Blender mwenyewe natumia sasa hivi kama kawaida, na matumizi mengine ya umeme. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana na sana Dr. Mwinyi kwa sababu kajitahidi kwa nguvu zake zote kutufikishia maendeleo mbalimbali, sio umeme tu, maendeleo mbalimbali kwa kweli nchi yetu nzima, kwa kweli kajitahidi hasa. Kwa maana hiyo tunamshukuru na kumtakia kila la kheri, Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu na amjalie mafanikio hasa mbele, mbele, mbele kwa mbele tuyapate mafanikio zaidi. Yaani hiyo programu ambayo kaianzisha Rais ni nzuri sana kwa sababu ndio kama hivyo tunapata mafanikio. Kwa sababu tukilalamika tu sehemu nyingine pengine inawezekana zisifike pahali, lakini kwa vile zinaenda moja kwa moja kwa rais, kwa maana hiyo tunakuwa tunapata mafanikio ya haraka haraka. Kwa hiyo mfumo ni mzuri sana, tunashukuru hasa.
Changamoto langu ilikuwa ni umeme, nilikwenda kulipia, kujaza fomu kisha nikalipia, baadaye ikawa bado sijapata umeme, kila nikienda naambiwa kesho, subiri kwanza kuna kazi mbele yetu. Tena baadaye wakakaa, baadaye tena mimi nikatulia, nikawa sifuati tena. Baadaye nikaonana na Sema na Rais tena pale, nikapata mtu akanielekeza tena, sikuchelewa, sikuvuta muda, nikapata umeme. Matumizi ilikuwa ni kiwanda ili kupata kazi zangu ziende, kwa sababu mambo yote saa hizi hakuna mambo ya kutumia nguvu nguvu, mambo yote ni ya umeme. Mashine ndogo ndogo hizi kupiga msasa, landa, kutoboa. Sasa mambo yale ya zamani hayapo tena. Kitanda naweza nikakitengeneza muda wa siku 2, kitanda nikakimaliza. Sasa ina maana kazi zangu zinakuwa ninapata wepesi kutokana na umeme. Rais namwambia ni mfumo mzuri sana alipofikiria akaeka mfumo huu Sema na Rais, inakuwa sie watu wa chini tunapata wepesi wale mambo yetu kutatuliwa baada ya kuzungumza Sema na Rais.
Baada ya kupata umeme twashukuru Mungu, alhamdulillah. Kazi inaenda kwa haraka, hakuna madeni ambayo yanakaa. Yani hata ukiona hizi furniture zilizopo nyingine hazina wateja bado, hazijapata kwamba kazi tayari, kazi za watu nyingi zinaenda kwa haraka. Kusema kweli, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na yule ni kiongozi wetu. Kwanza tuwashukuru kwa kutusikiliza wananchi wake, kwa sababu siku zote nchi ikiwa na kiongozi na akiwa anasikiliza vilio vya wananchi wake inakuwa inapendeza sana. Kwanza tuwashukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru naye pia kwa kutusikiliza na kutuelewa na kutujua, hakujua hali ya shida ambazo kwa za wale wananchi wake.
Baada ya kuingia madarakani, Dr. Hussein Ali Mwinyi alianzisha mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Kwa vile sisi kijiji cha Hindi na Mitondooni tulikuwa na changamoto kubwa ya umeme. Kila siku tulikuwa tukifuatilia, tukiingizwa hapa ndani hapa. Tokea umeme ulipofika Hindi mwaka 2006 mpaka mwaka 2023 ndio umeme ukafika Mitondooni. Kwa maana hiyo nilituma changamoto yangu na nilituma changamoto nyingi tu, lakini nashukuru Mungu changamoto ya umeme, shirika walinipigia simu wakaniuliza, nikawaeleza kwamba wanajamii wa kijiji cha Mitondooni pamoja na Hindi walitoka kwa umoja wao wakaenda kubeba nguzo, tukazileta hapa zikachomekwa nguzo na shirika, lakini baada ya miezi 3 shirika alikuwa hajaweka waya, nikaambia bado waya haujaekwa. Kwa maana hiyo baadaye shirika wakaja wakaweka waya na umeme wakatuingizia. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu na vile vile nashukuru Rais Hussein Ali Mwinyi kwa kutuwekea mfumo huu, kwani mfumo huu unatutatulia changamoto nyingi.
Tunashukuru sana kwa mchango wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jinsi tulivyokuwa tukiteseka kwa umeme.
Kilikuwa si hata chaji ilikuwa tufuatilia masafa marefu, lakini tu baada ya kupata fadhila zile twashukuru sana sana kabisa, tumefarijika sana. Maana saizi maji baridi tupata hapa hapa, juisi hapa hapa, hatuendi popote. Unalolitaka nyumbani kwako utalitekeleza. Sasa hivi nazi hii ndogo tu, waiona hii, utapikia sufuria la muhogo kubwa kwa blender, kwa sababu ukishaikuna utaitia kwenye blender, utapata tui nyingi sana, utafadhilika. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 hasa kwa kutufanyia msaada mkubwa sana kwa kutufadhili umeme, hata kwa njia ya mkopo sisi tumekopeshwa.
Kabla ya kupata huduma hii ya umeme ilikuwa tunapata shida sana, kiasi kwamba huduma kama za chaji za simu ilikuwa tunafuata masafa ya mbali sana, yani vijiji jirani. Ilikuwa tunatumia labda mafuta ya taa ambayo kuwa na kosti zaidi kuliko upatikanaji wa huduma ya umeme. Badala ya kupatikana kwa huduma ya umeme, kwa kweli imekuwa ni faraja kubwa kwetu kama jamii, kwa sababu huduma kama za mfano utengenezaji wa juisi, labda kwa sasa hapa kwenye kijiji chetu cha Mitondooni, shehia ya Kambini, watu wengi wamepata mafanikio badala ya kupatikana kwa huduma ya umeme. Kwanza hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanajamii au wananchi wake wanapata huduma tofauti tofauti. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, pia na yeye kawa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma hadi vijijini, ambao wako vijijini sana na wanafikiwa na huduma ya umeme. Tunatoa shukrani sana kwa hilo. Kwa kweli badala ya kupatikana kwa huduma ya umeme tumefarijika sana sana kabisa, tumefarijika sana kwa kutosha. Na kabla ya hapo ilikuwa kwa kweli tunateseka sana na tulikuwa tuna kiu kubwa sana ya kutaka kupata hii huduma. Kwa hiyo kiufupi, kupatikana kwa huduma ya umeme imeleta faraja kubwa na tumeshukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Zanzibar kwa kuweza kutusimamia hili na kupatikana kwa huduma hii ya umeme katika kijiji chetu cha Mitondooni.
Nilikwenda umeme mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ilikuwa yo, maanake ni mwaka sasa nkawa nakwenda kule umeme, nkenda kesho kutwa kiasi mwaka na nusu, kusema la haki nilikaa bila mafanikio. Sasa tena nikamtuma mwanangu wa kutoka bara akaja akaufuatilia. Alipofuatilia kuna mtu mmoja akamwambia hujataka umeme. Sijataka umeme, hangetaka umeme vipi? Angalau huwajui wenzi wanotia umeme, manake wenzangu walokwenda mwanzo washatiliwa, lakini mie sasa nadima. Akamuuliza kwa nini hatujataka umeme? Akamwambia wenziwo hawana mkono wa birika, lakini mama ana mkono wa birika, ina maana hatujatoa kitu. Unaona? Haya, tutoe kiasi gani? Akamwambia utoe kama laki hivi, itabidi ukitoa laki leo kama wiki tu unapata umeme. Akamwambia tumesikia. Sasa ndo hapo akaja kunambia, nikamwambia hatuna laki, wakati ya kutulisha hatunayo, tushatoa pesa za maguzo na rais kasema kama umeme tuchangie tu, hatununui. Unaona, ndo tukakaa kiasi tu, nikienda tena, nipokwenda nkapangwa, jamaa, mbona hivi tunahangaishwa? Nkatuma wanangu wengine, wakaambiwa mutaletewa umeme kusema la haki. Haya, nkakaa siku hiyo kama bahati tu nkatoka. Nipokwenda kuna watu mwaka Disemba, nikienda Disemba nipokwenda kuna watu wanapangiwa, wenye maguso mawili mawili bado kwanza. Nikaambia sikilizeni, sie nao wanyonge. Baada ya kusema sema na rais ndio tukafanikiwa kupata huo umeme. Nashukuru, ilikuwa saa nyingine tunatumia mafuta taa, saa nyingine maskini huwa hatuna, lakini tunashukuru toka ulipokuja umeme kidogo afadhali. Tunakaa miezi miwili Tunakwenda kulipa, tunapata angalau kuona. Tunamshukuru kusema la haki, tunamshukuru.
Nilituma lalamiko langu Sema na Rais SNR kuhusu nguzo ambayo ilikuwa imewekwa kwenye eneo la njia ambayo tulikuwa tunapita, lakini badala ya kulalamika nilipigiwa simu na wahusika ambao ni shirika la umeme, wakaja kuiona ile changamoto na wakaona ni kweli kwamba hii nguzo ipo kwenye eneo la njia, na baada ya kujiridhisha wakaitoa na kuweka eneo la nyuma hapa nguzo kama inavyoonekana. Mimi ninavyosemea mfumo wa Sema na Rais kwanza ni platform nzuri ambayo kwa mwananchi wa kawaida anaweza kuitumia moja kwa moja kupeleka lalamiko lake. Kama itakuwa kuna kikwazo amekutana nacho, basi moja kwa moja anaweza kutumia mfumo huu ili kuweza kufikisha lalamiko lake sehemu husika bila ya kuweka foleni, manake bila ya kwenda kwenye lile eneo husika, au bila ya kutaka watu lazima wamuone kwamba kapeleka lalamiko, au bila ya kutaka ruhusa ya mtu yeyote yule. Anaweza kuingia kwenye mfumo na akaandika changamoto zake na akatuma, na walengwa wakahisi tu tayari kumbe taarifa imeshafika sehemu husika. Kwa hiyo wakajikuta wanalazimika kufanyia kazi, na endapo kama watadanganya, nadhani wahusika kama wanavyoona wanafuatilia hivi vitu. Kwa hiyo tuwe tunapeleka malalamiko yetu SNR ili kusudi kama kuna watu walokukwaza basi unawaruka na unaenda moja kwa moja. Nampongeza kwa kuanzisha mfumo wa SNR, lakini pia aendelee kushajihisha utoaji wa elimu kwa wananchi, kwa sababu wako wananchi hawajui kabisa, badala ya kupata changamoto waelekee eneo gani, wakati kuna mfumo ambao ukisema tayari taarifa zako zinafika moja kwa moja.
Mwaka 2020 mimi na wenzangu watano katika kijiji hichi cha Mtambile tulipata athari ya kuungua vifaa vyetu na kwa njia ya umeme. Tukachukua taratibu zote zilizostahiki kwa kutoa taarifa shirika la umeme. Siku ya pili yake walifika wahusika wake na wakatuhakikishia ni kweli kosa lilikuwa ni la kwao. Baada ya hapo wakatufahamisha utaratibu uliotakikana tufuate tukupitia kwa Mheshimiwa Sheha, na tukaandika barua hiyo na kuipeleka shirika la umeme. Mwaka 2020 nakumbuka, baada ya kuipeleka barua ile tulikaa hadi mwaka 2021 bila kupata jibu jingine la kiutawala, isipokuwa hapa nyuma walikuwa mainjinia wao wa shirika la umeme walikuwa wanakuja na kurudi na kuleta watu wa aina tofauti kutokana na vitu vyetu vilivyoungua. Vitu wenyewe ambavyo vilivyoungua kwa kipindi hicho ilikuwa ni TV za smart zile za nchi 50, viliungua friji, AC, laptop, baadhi ya tata na majirani wale ziliungua zile water dispenser. Kwa hiyo changamoto tulioipata, hawa wahusika wa shirika la umeme walikuwa wakituletea watu wafanyakazi au kuja kuvikagua vifaa kwa mujibu wa tabaka. Mfano, mwezi mmoja au miwili walikuwa wanaweza wakamleta fundi wa friji anakuja kukagua friji. Wanakaa tena miezi mitatu wanatuletea mtu anakuja kukagua zile TV zilizoungua. Wanakaa tena miezi mitatu wanakuja kutuletea mtu wa laptop. Kwa hiyo tukaona changamoto hii ni kubwa. Kwa hiyo sisi tuliambiwa kuna ofisi inaitwa Sema na Rais. Kwa hiyo huku sisi tuliamua kupiga simu tukapeleka changamoto zetu na kupitia vipeperushi na kuna application yao tuliipata. Kwa hiyo sisi tukapeleka, alhamdulillah majibu yalipokelewa, na baada ya muda mfupi tu tulipigiwa simu. Namba sina kumbukumbu nayo tena, lakini baada ya kupigiwa wiki moja tu tulianza kuona mabadiliko, kwa sababu wale watu kila tukiwafuata sisi ofisini walikuwa wenye wao hawaji huku. Lakini baada ya kupiga simu Sema na Rais, ilibidi sasa hizi gari zinapishana hapa. Moja inakuja ikiondoka inakuja na nyenzake.
Alhamdulillah, baada ya muda, japo kwamba tulikaa muda wa miaka 2 mpaka 2.5, ipo siku walikuja watu wa bima. Walipokuja watu wa bima, walikuja wakafanya majumuisho yale ya vitu vyetu vilivyoungua, ingawa kulikuwa kuna ubishani fulani, kwa sababu kitu ambacho sisi tukieleza bei kwamba hii TV tulinunua milioni 1, ilikuwa kama vile wao ndio waliotununulia, wao wanaishusha thamani kwa kuipeleka bei ni ndogo. Kwa hiyo utakuja kukuta kama mimi mfano binafsi ambaye nilipata hasara ya TV, nilipata hasara ya TV ya nchi 50 smart Philips, nilipata hasara ya AC portable, nilipata hasara ya laptop. Tunaishukuru sana ofisi ya Sema na Rais, ilitusaidia kwa sababu bila hii ofisi sisi tungelishindwa, ningesema hivyo, tungeshindwa kupata haki yetu. Kwa hiyo naloweza kusema zaidi ni kuishukuru na pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka kitengo hichi, kwa sababu kinatufikia wengi wengi, kimetufikia tofauti na ile kutoka ukaenda ofisini ukapanga foleni, unatuma tu matatizo yako, changamoto yako, na alhamdulillah watu wake wanayafuatilia, kwa sababu binafsi kwenye simu yangu muna contact wanafika 10 au 12 ambao kila muda wananipigia na kuniuliza nimefikia wapi, nimefika wapi. Kwa hili tunasema asante sana.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi cha Sema na Rais kimefika Shirika la Umeme Zanzibar, ofisi kuu Pemba, na sasa tukamsikilize meneja mkuu wa shirika hili ndugu Mohamed Juma.
Miongoni mwa utatuzi wa matatizo ya wananchi yaliyowasilishwa kwetu ni baadhi ya wananchi ambao kwamba vijiji vyao vilikuwa havijapata huduma ya umeme kwenye wilaya ya Wete katika kijiji cha Mitondoni. Tunashukuru tulipata ushirikiano wa wananchi baada ya kupata hilo tatizo, na sisi tukashirikiana na wananchi, kwa hiyo tukaweza kulitatua tatizo la umeme katika kijiji cha Mitondoni. Lakini pia kuna wananchi ambao walitoa maelezo ya uwepo wa huduma ambao kwamba haiko katika ubora unaotakiwa kwa maana ya umeme mdogo katika maeneo ya Chake Chake, ambapo pia baada ya kupata taarifa hiyo basi tuliweza kuchukua hatua muhimu za kuweza kutatua tatizo hilo. Lakini pia kuna wananchi ambao kwamba katika viwanja vyao kuliwekwa nguzo au katika maeneo ya kupita pia kuliwekwa nguzo, jambo ambalo kwamba waliliona halikuwa sahihi nguzo hizo kuwekwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo walitufikishia hizi taarifa na sisi tukachukua hatua ya kusogeza nguzo ile ili wananchi waweze kupita na vyombo vyao.
Lakini katika hali nyingine pia wako wananchi ambao kwamba walipata athari kutokana na huduma yetu tunayoitoa, kwa maana kuunguliwa na vifaa vyao. Kwa huku Pemba kuna maeneo ya Furaha, lakini pia kuna maeneo ya Mtambile ambao wananchi hao kulingana na labda lile tatizo la umeme lililojitokeza walikuwa na haki ya kuwa compensated kupitia wakala wa shirika la umeme kwenye mambo ya bima, kampuni ya bima ya Zanzibar kwa maana ya ZIC. Kwa hiyo wananchi hawa wa maeneo ya Furaha pamoja na maeneo ya Mtambile wameweza kupatiwa fidia zao kwa sababu uharibifu uliojitokeza kwenye vifaa vyao ulitokana na sababu ya umeme katika mfumo ambao unaendeshwa na shirika la umeme. Pia wananchi walilalamika kupitia mfumo wa Sema na Rais, nasi tukapata taarifa hizo kupitia kwa maafisa wetu wanaoshughulika humo. Kwa hiyo tumeweza kwenda kufanya maboresho katika eneo hilo, ikiwemo kuongeza transformer nyingine ambayo itasaidia kupunguza mzigo uliokuwemo katika ile transformer ya awali. Sasa nitumie fursa hii kwanza kuishukuru serikali kupitia ofisi ya Rais kwa kuanzisha mfumo huu. Yako baadhi ya matatizo yanayoripotiwa, pengine mwananchi huyu akiyaripoti moja kwa moja kwa taasisi, inawezekana akawa akajihisi kuwa katika position ngumu ya usalama wake. Kwa hiyo pia kutumia mfumo huu basi imetoa nafasi nzuri ya wananchi kujieleza kwa uwazi matatizo yao na taasisi za serikali au serikali kwa ujumla kupata nafasi ya kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo ni shirikiane, yani ni ungane na wenzangu kuishukuru serikali kwa kuliona hili, na nasi kama shirika la umeme ambalo lina wajibu wa kutoa huduma hii kwa wananchi tutaendelea kutoa mashirikiano kwa maafisa pamoja na wananchi ambao kwamba wamekuwa wakiwasilisha hizo changamoto ili tuweze kuzitatua.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi hiki hakina la ziada tena. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Lakini pia unaweza kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Jina langu ni Ishra Sifwali, nikutakie Ramadhan Karimu.
Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni mzuri na nawaomba wananchi ambao wako.
Yaani nimefurahi sana Mheshimiwa Rais alivyotupa nafasi.
Alhamdulillah, ikaniitikia, kumbe hii ni programu ambayo ina maslahi.
Mheshimiwa wangu Rais akanifanyia maarifa, Mungu ampe kila lenye heri na yeye. Nashukuru
sana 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 tena sana.
Rais hasemi uongo kwa sababu alisema toka hapo mwanzo.
Rais wetu Dkt. Mwinyi amefanya kazi nzuri, asante sana Dokta.
Tumshukuru tu kiukweli, maua yake apewe.